Kuna watu hawawezi cheka kwa sababu hakuna cha kuwachekesha. Maana nyumbani ni stress, ukienda kwa mwanaume ni stress. Mwanaume ana wasichana dunia nzima, ametongoza Zanzibar, ametongoza Kibaha, wala Kibamba hakuacha. Wanaume wa siku hii muna nini? Nani karoga wanaume wa hiki kizazi? Asione tu kitu kinatingizika kidogo anafuata. Wanaume wengi wanakuwa kama umbwa wa kishenzi, kila akiona mfupa, hata kama ni mfupa wa mbwa mwenzao, anadhani ni mfupa wa mbuzi, anarukia. Utakuja kula mfupa wa mwenzako umbwa.
Yes. Come on.
Usiwe kama mfalme Sulemani. Sulemani alioa wanawake 3,000, na katika wale wanawake, historia ya Biblia inasema siku moja alikuwa anatembea akakuta mwanamke mrembo sana, akaanza mtongoza, baby I love you. Mwanamke akamwangalia, akacheka akacheka, akamwambia kwa nini unanicheka? Mimi naitwa Mfalme Sulemani. Akamwambia, mfalme, mimi ni mke wako, umeshanioa zamani, mimi ni mke wako. Utatongoza, utakuja tongoza kitu kitakutongoza. Utajikuta ulilala na msichana, kumbe yule msichana ni mtoto wako ulimzaaka zamani ukasahau. Utakutanana naye kwenye shule ukienda chukua matokeo ya watoto wako wapya. Eti kila kipitacho piga, kila kipitacho piga. Uko uwanja wa vita au vipi wewe? Aibu. Kwanza unashindana na nani? Unashindana na nani? Walioanza kulala wanawake dunia nzima wako wapi leo? Waliokuwa na nguvu viunoni na migongoni kuliko wewe wako wapi leo? Kila sketi napita twende, kila sketi napita twende, kila sketi napita twende, utabaki angani. Ukosa sukuma injili mbele, wewe unasukuma kiuno mbele.
Oh yes.
Rudisha kiuno nyuma, tutangaze Yesu mbele. Rudisha kiuno nyuma, tutangaze Yesu mbele. Jifunze nidhamu wewe. Rudisha kiuno nyuma, tutangaze Yesu. Unahitaji Yesu aingie maishani mwako, akubadilishe.
Hallelujah.
Maana ukinipa sadaka na haufuate neno la Mungu, zitaliwa hizo sadaka na roho yako inapotea. Mungu atanidai roho yako wewe.
Oh yes.
Mwanamke wa nje unaongea naye na style na taratibu. Hello baby, uko salama? Mke wako uko unaongea naye haraka kama askari amepoteza silaha. Halo, sikia, chukua dawa ya umbu, puliza, puliza dawa ya umbu, fungua mapazia, hewa itoke nje, funika watoto, pandisha watoto kitandani. Pumbavu ya mwanamke. Hala. Hapana, heshimu yule mwanamke amekuzalia watoto, mupe heshima yake, maana ni chombo ambacho kinakupa furaha, kinakupa amani. Heshimu yule mwanamke. Hey! Heshimu mwanamke wako bwana, amekuzalia watoto. Wewe umewahi beba mimba wewe? Umewahi pata hata hezi ya siku moja isipokuwa magonjwa yako ya zina? Unaweka mguu juu ya wengine, unaambia mke wako leta ugali haraka. Hela yenyewe hukuleta. Ulijua ametoa wapi? Usipompatia mke wako hela ya matumizi, unatarajia nani ampe hela ya matumizi? Eti baba. Na unafika nyumbani na ujasiri kabisa, chakula kiko wapi? Cha kwako lileta. Alafu inashangaza, unaweza ona mwanaume anafuata mwanamke mwenye halingane hata kidogo na mke wake. Unaona kanamke kiko anatembea sasa katakufa kesho asubuhi, lakini mke wake anatembea na uhakika. Lakini kanamke kenye anatongoza kiko kama katakufa asubuhi, ni kama hela haina mkanda ndani. Unajiuliza hii ni kitu gani hii? Mwanaume mzima kabisa, Unapenda kompyuta kuliko mke wako. Kila wakati kwenye kompyuta, baba nini nini? No, kuna tamthilia hapa, kuna movie niko nafuata, nitamalizika. Subiri kidogo, subiri kidogo. Movie unaipenda sana, unakaa kwenye laptop Mke wako ndiye amekuwa watoto. Utaona mwanamke wa nje unampatia hela kuliko mke wako, na huyu mke ndiye anakupikia chakula, yuko na kuzalia watoto, anakupeleka bafuni, anakuogesha, ukiugua ndiye anakupeleka, unampelekeza kama kituo cha polisi. Baba, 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 baba,
Taratibu na mama.
Wewe wanaume hauna taibu, unakaa mwaka mzima, miaka miwili uko nalishwa na mwanamke. Vocha baby, vocha baby, nunua kinywaji baby, leta hiki. Mwanaume yule huoni kama kabisa una aibu kubwa? Biblia inasema tamaa ya mwanamke yote itakuwa juu ya mwanaume, lakini wewe umebadilisha tamaa ya mwanaume inakuwa juu ya mwanamke. Mama ndiye akulishe, mama ndiye akuvike, bado yule yule mama tu ndiye akuzalie, tena ndiye akupe vocha, mpaka hela ya sadaka unamuomba Mungu we. Mwanadamu yote ni mdhaifu na mwanadamu yote anaweza kosea. Unasikia? Mwanadamu yote ni mdhaifu na mwanadamu yote anaweza kosea, lakini waheshimu wanaostahili heshima zao.